Wa alaikum salam. Sheikh, kuna baadhi ya watu tena wanazuoni wanakufa na akizikwa kesho yake ukienda kuzuru kaburi unakuta alama ya kuonekana mikanyago ya mnyama na sana zikiwa nje. Hii inakuwa nini au inaashiria nini? Sheikh, mimi Juma Khalidi niko Mji Mwema.
Kwa ujumla hiyo haina athari yoyote wala haiashirii jambo. Mnyama anaweza kutembea tu popote. Kwa mfano kama watu mmezika kaburi haliku, kwa mfano sehemu zetu hizi zina udongo tofauti, wanyama usiku huja hapo wakidhani kwamba labda kuna chakula. Kwa mfano kama nguruwe wanakaa maeneo hayo ya karibu, wanadhani labda kutakuwa mbona pamenani. Kwa hiyo anakwenda kucheki, akipiga hesabu zake, akinusa anaona hakuna miogo hapa, kumbe anaondoka. Au mnyama mwingine yeyote kama wanyama mbuai, akiona mahala pametimka timka anakwenda kutazama, kutafuta wanao wanatarazaki usiku, maana usiku ndio wanatembea. Kwa hiyo akifika pale anakanyaga na kagua, anaona kumbe hamna kitu, pametimuliwa timuliwa tu, kwa sababu maiti iko chini na yeye haoni chochote huku juu, basi anaondoka. Kwa hiyo nyinyi mkija asubuhi mtakuta nyayo zile. Kaburi lolote jipya anakuja kucheki kuona labda pana chochote. Kwa hiyo si alama ya jambo lolote, ni mambo ya kawaida tu kutokea, na haichagui kaburi la ulamaa au kaburi la mtu kapuku. Kaburi lolote lile likichimbwa likafukiwa likiwa bichi, tabia ya wanyama kama hasa maeneo ya misiba hiyo inafanyika mapolini kama vijijini kule wanazika kwenye vichaka vichaka, lakini kwenye makaburi ya mjini hatuoni hayo mambo yakitokea, kwa sababu hakuna wanyama, labda mbuzi, pengine mbuzi wa mjini, lakini na mbuzi wa mjini wengi hawakaagi kage makaburini, wanakaa mitaani tu na barabarani.
Aya, asante sana.